Nini hukumu ya kusoma Albadiri?
Wenyewe wanasema albadiri ni dua, lakini ukiitazama, Allahu a'lam, Allahu a'lam, albadiri kama albadiri ukiitazama, narudia tena, Allahu a'lam, ukiitazama albadiri kama albadiri vile ilivyo, unaona albadiri ni sehemu katika uchawi, lakini Allahu a'lam, asihukumu mtu aliyetoa fatwa hii ni mufti, mie sio mufti. Lakini ukiitazama kwa sisi ambao tunaishi uswahilini, namna vile inavyogongwa, albadili ni sehemu katika uchawi. Vitu vyake, utendaji wake kidogo una mushkeli mushkeli kwenye sheria. Ukianza kukiagua kitu baada ya kitu katika sheria, wana maneno yao huwa wanasema al-ibratu lil ahkami la lil mabani bal lil maani. Kinachozingatiwa kwenye vitu ili kuweza kutoa hukumu si kwa kile kitu kama kilivyo, tunaangalia maana na falsafa. Kuwa mtu Patrick haipelekei kusema kwamba huyu ndio Mkristo.
Ndio.
Inawezekana mtu akawa Patrick lakini Muislamu. Nawaambiaga watu, mimi kuna kijana mmoja mcheza mpira namjua, anaitwa Kevin Sabato Kongwa. Anacheza mpira huyu Tanzania hapa. Yule ni Muislamu, Muislamu hasa, lakini jina lake Kevin Sabato.
Kevin.
Kwa hatusihukumu kwa ili jengo la jina. Tuangalie, pamoja na kuwa ni vyema akamwambia tafuta jina kidogo linalonoga noga na Uislamu, lakini kwa jina hili alimtoi katika dini. Maalesh. Sasa kuiweka mtu akamwambia uharamu uko wapi? Atauliza. Pale si kwa mfano kuna ndimu, je, ndimu ni haramu? Anataka kuangalia kile kitu kilivyo. Si umenielewa? Pale atataja vitu vitu, ubani haramu, anakutajia kitu Sisi hatuangalii kwa aini ya kile kitu, tunaangalia kinachokwenda kule, lengo nini? Wanaokaa uswahilini wote wanajua albadili na kazi zake. Kwa tafsiri halisi, hatuangalii ndimu yako, hatuangalii sindano yako kama ndio ile ile tunatumia kushonea, hatuangalii nyembe yako kama ndio ile tunakatia vitambaa na nini, hatuangalii ile. Tunaangalia nini unakwenda kufanya baada ya hapo, lengo nini? Si Kiswahili changu kimeeleweka? Kwa ujumla, Allahu a'lam kwamba albadili ni sehemu katika uchawi.
Kiswahili chako shekhe kiko fasaha sana.
Sasa usiniulize uchawi hukumu yake nini katika dini.
Kishki TV, nuru ya dini yako.